Hiyo niwaletee salamu kutoka ofisini. Tulikuwa na viongozi wote ambao sasa hivi wako kwenye nani, walituma salamu wakati natoka ofisini siku ya Jumatano. Wangapi wanapokea hizo salamu wapendwa? Maana niliwaambia nisipopewa salamu na nyie, na mimi kule sitasema uongo, lakini walinituma na mimi nizifikishe. Haleluya! Lakini familia yangu pia inawasalimia. Sasa makusudi ya kuwepo hapa kwangu, mmesikia wiki nzima mpaka mnashangaa. Hata mimi nimejishangaa wiki nzima kuwepo Mpanda. Hivi ulishaona mtu anajishangaa, ala, hivi niko wiki nzima? Ndiyo mimi, haijawahi tokea. Kwa kawaida hapa ningekuja ningekusanya labda kanda nzima siku tatu nne, ninaenda kwingine, maana union ni kubwa. Jana usiku niko hapa napigiwa Kinondoni, mtaa Kinondoni, "Pastor uko wapi?" Nikamwambia niko mbali. Basi niko hapa kwa makusudi maalum. Hili wiki la uwakili limenikuta hapa, lakini kuwepo nitakiwa niwepo. Haleluya. Kuna kozi maalum imefanyika kwenye kanisa, ni mtaa mzima. Okay. Imefanyika kwenye mtaa mzima. Na Jumamosi hapo Mpanda tutakuwa na graduation kubwa na askofu atakuja. Ya kwanza kwenye union yetu. Wangapi wamesoma kozi hizo? Mbarikiwe. Tutakutana na nyie ndani ya wiki na tutaendelea kuelimishana. Haleluya. Basi hiyo tutaiongelea tutakapopata nafasi, lakini ndiyo imeniweka hapa kuandaa hao wahitimu wanaopewa vyeti maalum, shahada maalum na askofu. Haleluya. Lakini niwashukuru kwa ajili ya uimbaji. Kana namsifia, nasema labda umepata kwa vile umepata mchungaji wa mtaa mtaalamu nini. Naona mzee yuko kwenye kinanda, mara mchungaji anaimba, mchungaji anapiga kinanda, mara kwa inasimama hapa uimbaji wao na uangalia, nikawa namdokeza nasema mmepiga hatua. Haleluya. Jamani, sasa washiriki mnaona wewe mseme amina. Kwa yeye zinaimba vizuri, ngoja niwaambieni kwa nini. Mimi mnanifahamu. Huwa sipendi kusema sema vitu vya kuwapaka watu mafuta. Uimbaji tunaupima katika makundi haya aina mbili. Moja, ujumbe unaoimbwa. Sawa? Ujumbe unaoimbwa, hilo ndio hubiri. Sasa namna ya kuwakilisha ule ujumbe ndio kitu cha pili tunachofanya nini? Tunachopima. Unaweza kuwa na ujumbe mzuri ukawakilisha vibaya, watu wanapeleka. Lakini mtu anaweza kuwa hana ujumbe lakini akawakilisha vizuri. Si mnajua eh? Sasa hapo ndio penye shida. Sasa nyie mna nyimbo zenu zina ujumbe. Haleluya. Lakini pia mnawasilisha vizuri. Haleluya. Namna ya nyimbo mlikuwa mnaimba hapa zote, ukisikia mapigo yake yanavyoenda, yani inawakilisha vizuri kwamba mtu haimsukumi kufanya vitu fulani, inamfanya kutafakari. Haleluya. Mungu awabariki. Lakini swali, mmenipiga changa la macho. Hamjaimba kwa vyombo. Nimesikia tu moja tu. Kantaramba. Si wenyewe mnaimbaga kwa vyombo kweli?
Maranatha.
Maranatha. Nimesema kantaramba kumbe ni Mpanda. Mmeweka vyombo.
Baadaye.
Basi jamani, Mungu awabariki.
Amen.
Na mwende mbali.
Amen.
Sio kwenda kupotea, kusonga mbele kwa umilele. Haleluya. Kwa hiyo na sijaona mtu mmoja mmoja, labda mchana wapo? Mungu awabariki. Mchungaji, nikushukuru kwa ajili ya kongamano hili. Linaleta uhai ndani ya mtaa. Haleluya. Yaani tuna karama nyingi, lakini unakuta naimbia kanisani mara zote anashindwa unajua hapa wanakwaya wanajuana. Kwaya moja ikitoka wanaiangalia inavyoimba na wakaenda wamejipanga vingine. Ni kweli si kweli? Haturuhusu mashindano, lakini kimoyomoyo yako tu walimu wanajaribu tu kubadilisha nyimbo. Ni kweli si kweli? Hata kama kwa mmepanga wimbo fulani, jamaa wakaja kama waliopiga wa sadaka hapa mzuri, na nyinyi sema wale wanasema na sisi tuweke kigongo kile. Kwa hiyo tayari inaleta morali, haleluya. Na ndio inaleta uhai wa kanisa. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sasa kwenye neno la Mungu katika masaa haya, dakika hizi chache katika mchana wa leo. Fungua Biblia yako. Najua wengi mmekuja na Biblia. Nani hajaja na Biblia hapa?
Aliyekuja sokoni, labda kama hujui kusoma, lakini kama unajua kusoma huna Biblia, kwa kweli utakuwa ulikuja sokoni. Hebu kila mtu afungue Biblia yake. Nataka nione Biblia zinazofunguliwa. Kama hauna Biblia basi hata danganyishia basi. Danganyishia. Basi fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Tunasoma wote. Umekuja hapa kanisani uondoke Biblia yako umeisoma. Samueli wa kwanza sura ya 15. Sura ya ngapi? Lazima uisome Biblia yako. Samueli wa kwanza. Sasa wengine wanatafuta kwenye Ufunuo. My God. Yaani ni kwenye Agano la Kale. Agano la Kale ukimaliza Waamuzi, Ruth, unaingia Samueli. Samueli. Sawa jamani? Mmefika? Haya, tunafuatana hapo. Kuanzia mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuiharibu kabisa vitu vyote, na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telemu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikia mji wa Amaleki, akauvizia kondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea vema wa Israeli, mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki hata Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukiharibu. Hawakukubali kuviangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, Tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe, usiwe nani? Kichwa cha somo kinasema asubuhi ya leo, fuata maelekezo. Fuata. Tufumbe macho tuombe. Baba, mchana wa leo tunaomba unene nasi kupitia neno lako. Tujiandae kwa ajili ya umilele, lakini tunahitaji kufuata maelekezo yako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Funga Biblia yako sasa, umeshasoma. Nisikilize. Tutakuwa tunafungua sehemu sehemu tukitaka. Haleluya. Mchana wa leo wapendwa, tuko hapa wote kwa sababu tumeitwa na Mungu. Haleluya. Hakuna aliyeko hapa kwa bahati mbaya. Uliitwa, haleluya, mahali fulani kwa wakati fulani, ulisikia sauti ya Mungu na ukasikia kitu fulani kinakwambia nijitoe nibatizwe. Kweli si kweli? Yaani wakati fulani, kipindi fulani ulisikia conviction hiyo, ulisikia wito huo. Haijalishi umezaliwa kanisani, haijalishi umeongolewa, lakini uliitwa kipindi fulani ukakubali kusikia sauti ya Mungu ikinena ndani ya moyo wako. Haleluya. Na hiyo ndiyo sauti iliyokufanya umkubali Yesu. Uliitwa. Haleluya. Na kuwepo kwako hapa hujajiita. Ni Mungu aliyefanya nini? Ni Mungu aliyefanya nini mpendwa? Haleluya. Haleluya. Inawezekana kuna wengine hawajui kama wameitwa, wamekuja kuja tu kwa bahati mbaya. Hivi yupo mtu aliyekuja kwa bahati mbaya? Wangapi wanajua wameitwa na Bwana kuwa ndani ya kanisa hili? Naone mikono. Haleluya. Sasa sikiliza. Kwa kutambua hilo, hujaja hapa kwa bahati mbaya, na Mungu ana makusudi na wewe. Kila aliyeko ndani ya kanisa la Mungu, Mungu hajamuita kwa bahati mbaya, wala hayumo kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana makusudi na wewe. Haleluya. Sikiliza wapendwa, uko hapa kwa sababu, na mimi niko hapa kwa sababu. Mtu mwingine ameitwa hapa, anamuona karama yake ni kuimba. Kwa hiyo ni kuimba tu. Pastors, niliwahi kuwa na mshiriki mahali fulani, asipoimba anaugua. Anaugua kabisa. Kwa hiyo yeye kanisani chochote kingine hawezi kufanya ila kufanya nini tu? Na anaweza kuimba tangu asubuhi mpaka jioni bila kuchoka na sauti isikwame. Akaniambia, Pastor, mimi namtumikia Mungu wangu kwa kuimba. Yaani hicho kitu. Kwa hiyo hata vurugu ziendelee na kwaya humo na nini, yeye atakaa kimya. Mwisho tutasema jamani, msituzuilie tu kuimba. Basi kwa moyo wote yeye ni kufanya nini tu? Na ninapokuambia sasa hivi mume wake ni mtumishi, amesha staafu kazi, lakini mama ni mtu mzima mzee, lakini yeye ni kufanya nini tu? Nikamfuata nyumbani, nikakuta hata nyumbani anapofanya kazi anaosha, anafanya nini, alikuwa amefuga kuku, yuko anafanya nini tu? Anaimba. Nyimbo zote atafanyia mazoezi nyumbani, waje zifunze Jumapili. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu aliyeitwa kanisani ameitwa kwa makusudi fulani. Swali, unajitambua kwa nini Mungu amekuweka kanisani? Unajitambua kwa nini Mungu amekuita? Kwa nini uko kanisani? Wakati mwingine Mapambano yanapokuja katika kuitwa kwetu inakuwa ni changamoto. Ngoja niwaambieni, swala la kuitwa ni moja na swala la kudumu kwenye wito ulioitiwa ni swala la ngapi? Wangapi wamenielewa hapo? Naomba nirudie. Swala la kuitwa, kubatizwa na kuwa kanisani ni namba. Swala la kudumu kwenye wito ulioitiwa ni swala namba ngapi? Na ninaomba niwaambie, hapa ndipo pambano lilipo katika maisha ya kiroho ya Mwadventista Msabato msafiri kwenda mbinguni. Haliko kwenye kuitwa, liko katika kudumu. Na shetani anakamata hapo, anakamata kwenye kudumu kuitwa kwako ndani ya kanisa, kwenye kitu kile Mungu alichokuitia, anakamata hapo. Majaribu yanakuja, pambano linakuja kukufanya usidumu kwenye wito ambao Mungu amefanya nini. Ndio maana shetani ndani ya waumini wetu anaweza akaja akatumia magonjwa. Ni kweli si kweli? Magonjwa mpaka yanakutoa kwenye reli. Ni njia mojawapo ya shetani usidumu. Magonjwa, unaomba huponi, unaenda hospitalini huponi, unafanya hivyo huponi, na unafika matu unataka kukata tamaa. Washauri wanakuja, unajua lakini bwana, wewe bwana, nenda kwa wataalamu. Na huku yapo nenda kwa nini? Kwa wataalamu. Nenda kwa wataalamu. Naomba niwaambie, sasa hivi shetani anatumia magonjwa sana. Sabato iliyopita nikiwa mahali fulani, baada ya hotuba, binti mmoja wa kaskazini akasema, "Pastor, naomba nikuone na pasta mwenyeji." Tukaenda kumsikiliza. Ameugua miezi mitatu, amelala hapo hageuki, na amekunywa vidonge, anasema karibia 700 mpaka akakata tamaa, ugonjwa upatikane. Ameshauriwa aende kwa mganga wa kienyeji, akagoma. Leo anatembea. Unajua alikuwa anaumwa nini? Ilikuja kugundulika, ametoka Dar es Salaam, alikuwa anaumwa. Kuna mtaalamu wa mifugo hapa na kilimo. Huu ugonjwa unaotokana na maziwa na nyama unaitwaje huu?
Brucella.
Ndio amekuja kugundulia Dar es Salaam, lakini watu wameshaenda, mwambie nenda kwa wataalamu. Hivi wa hospitali hawaitwi wataalamu eh? Nenda kwa wataalamu. Amepona. Anasema, "Pasta, mateso niliyopitia ni magumu. Watu wanakuja na kuambia ukweli mpaka mimi nilikuwa masikini." Sasa sikiliza, changamoto ni hiyo. Wengi wametolewa kwenye kudumu katika wito wao kwa sababu ya magonjwa. Wengi wametolewa kanisani kwa sababu ya uchumi kuwa mgumu. Shetani anakuja kutikisa uchumi, anatikisa kabisa, anatikisa kabisa. Unafanya hivi hauendi, unatoka kwenye nini? Wengi wametikiswa kwa mafanikio. Anafanikiwa, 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 alifika pale juu, shetani anapiga kwenye makalio, pa, anadondokea kichwa. Kudumu kanisani. Yaani hakuna kitu shetani anachopambana nacho leo kama Waadventista wa Sabato awatoe kwenye kile walichokiamini. Ndicho hicho shetani anachokazana. Unaweza kujikuta una mkutano, una waumini kanisani, lakini wote walishapoteza imani ya Mungu aliyowaita kanisani. Na huku wanasema tumetii. Sikiliza mpendwa, chochote kinachokuja kwenye maisha yako kwa Mkristo Mwadventista Msabato kinataka kukutoa kwenye reli ya kile ulichokiamini. Iwe ni kupitia ndoa, iwe ni kupitia uchumi, iwe ni kupitia magonjwa, iwe ni kupitia biashara, iwe ni kupitia changamoto yoyote, shetani anachotaka ni kupoteza wito ulioitiwa. Usiweze kufuata kile ambacho Mungu amekusudia. Na vita kubwa tulio nayo na pambano kubwa lililopo si la kuitwa, bali ni katika kudumisha wito huu, katika kuwa katika utumishi wa Bwana. Ndio maana hapa kuna kisa cha Samueli tulichokisoma. Samueli huyu wa kwanza, Wangapi walifuatana na mimi wakati nasoma? Maana sitarudia kusoma. Samueli amemtia mafuta mfalme nani? Sauli. Huyu mfalme Sauli ndio mfalme wa kwanza wa Israeli. Kisa hiki wapendwa ni kisa cha pekee sana. Ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Sitaenda kwa undani sana. Lakini sikiliza, Sauli alipoitwa kwanza alionekana ana vigezo vyote vya kufaa kuwa mfalme. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inamtangaza Sauli kwamba moja, alikuwa mzuri kuliko wanaume wote wa Israeli. Na Biblia ikisema mwanaume mzuri ina maana ni nani? Mmesoma hilo fungu? Sikiliza, Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanaume mzuri kuliko wote, halafu pia mzuri wa sura, halafu pia alikuwa mrefu kuliko wanaume wote. Yaani kichwa kiko juu, wanaume wote katika Israeli wanaishia kwenye mabega. Amepanda, ni mzuri wa sura, halafu shujaa, ni miraba minne. Aliposimama wakasema yes, anafaa. Haleluya, haleluya. Sauli akawekewa mafuta, na kama ungeendelea kuanzia kule nyuma, alipowekewa mafuta Sauli, Mungu alimgeuza akawa mtu mwingine. Unaposoma Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 11, Samueli amemwekea mafuta. Baada ya kumwekea mafuta tu, Mungu akamgeuza roho yake, akapata nguvu ya Roho Mtakatifu mpaka akatabiri pamoja na wana wa manabii, mpaka watu wakasema hivi Sauli naye amekuwa nani? Nabii. Haleluya. Huyu ni mtumishi amepata nguvu ya Roho Mtakatifu. Na wewe nikwambie, katika uwezo huu wa nguvu ya Roho Mtakatifu, Sauli alipigana vita kwa nguvu na akashinda vita nyingi. Unaposoma Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 47 na mpaka 48, Sauli akapigana, maana alikuwa na roho wa nani? Alikuwa na roho wa nani? Kila anakokwenda akashinda, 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 akawakomboa Israeli. Mchana wa leo naomba niwaambie washiriki wenzangu, maamusha anayesinzia iko hivi: ukitaka kuwa imara ni mpaka ukubali kujisalimisha mikononi mwa Kristo, uwe na roho wa nani? Ndio vita utashinda. Haleluya. Iwe ni vita ya magonjwa utasimama. Haleluya. Iwe ni vita ya uchumi utafanya nini? Utasimama. Iwe ni vita ya ndoa utafanya nini? Utasimama. Vita aina yoyote utasimama, sio kwa nguvu zako, ni kwa yule roho aliyeko ndani yako. Haleluya. Lakini kwa nguvu zako huwezi. Sauli akashinda. Bahati mbaya sana wapendwa, kukifanya kisa kiwe kifupi, Sauli hakukaa muda mrefu. Waandishi wa Biblia wanapishana wa theolojia, lakini kwa hivi alitawala mwaka wa kwanza vizuri, na nielewa, mwaka wa pili vizuri. Anamaliza mwaka wa pili, Mungu akasema yes, huyu mtu anafuata maelekezo. Haleluya. Sasa ninamtuma kwenye kazi ngumu aliyoapa, na kazi aliyokuwa ameapa ilikuwa ni kuangamiza Waamaleki walipowashambulia wana wa Israeli. Unaposoma kwenye kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli wakiwa jangwani, wenye nguvu walikuwa wanatangulia. Kumbuka walikuwa mamilioni, si unanielewa? Wenye nguvu wanatangulia, halafu wanyonge wanyonge na mifugo na kondoo vinakuja polepole. Msafara unaweza kuwa huko Nsimbo, wanaotangulia wengine bado wako wapi? Huku. Amaleki wakasema hawa ndio wa kuchukua nyara, hawa wadhaifu dhaifu, wenye nguvu wameenda. Wakaenda wakakata nusu, wakapiga na kuua na kuchukua nyara. Ndio vita ya kwanza wana wa Israeli walipigana. Ndio ile vita ambayo Musa alienda kusimama juu ya jiwe, ananyosha mikono ikawa mizito, Haruni na huyo wakamshikilia, tuko pamoja. Yoshua alikuwa anapigana. Lakini Mungu akasema nimeapa nitafuta kumbukumbu ya Amaleki katika uso wa nini? Wa dunia. Na mpaka leo hilo kabila taifa hilo la Amaleki hali Ilikuwa jamii ya Waarabu mabeduidu wa jangwani. Haipo. Kwa hiyo saa imefika, amempata sasa Sauli, anaona na roho wake anamtumia, akamwambia sasa ninakupa misheni kubwa, uende utimize agizo nililosema juu ya Amaleki. Huyu ni mtu mwenye roho wa nani? Mtu mwenye roho wa nani? Anatumwa kwenda kwenye kazi ya Mungu. Tamaa ikamkamata. Alipofika kule ameambiwa uwa kila kitu. Sauli alichokifanya akaua, lakini askari wanamwambia Sauli, ona huyu ng'ombe alivyonona, ona wakondoo walivyonona, ona hivi vizuri, si vitatufaa. Asema lakini kweli viwekeni kando. Biblia inasema wakaua vilivyo vinyonge. Simeona eh? Vilivyo vinyonge na vidhaifu ndio wakaua, lakini ng'ombe wanono na kila kitu wakatunza. Alipofika kwa Agagi, Agagi akapiga magoti akasema, sikiliza, wewe ni mfalme kama mimi bwana, itakuja kukutokea tu, turehemiane ndugu yangu, sisi ni wa kitu kimoja, inaweza kugeuka. Akasema lakini kweli hivi kweli na mimi nikija kutokea itakuwaje? Akamwacha kinyume na agizo la nani? Yaani Sauli akachukuliwa na mambo mawili, ana roho wa Mungu lakini macho, shetani akatumia macho hivi, ona hivi. Cha kwanza kikamkamata upendeleo. Nini? Akampendelea Agagi, anaona ni mfalme kama nani? Mkuki kwa nguruwe, unaanza kufikiria hivi mimi kitokee itakuwaje? Bwana, wewe kweli. Lakini cha pili akadanganywa na tamaa ya vitu vile. Anapoulizwa na Samueli anasema nimetimiza agizo. Si tumesoma pamoja? Anamuuliza, mbona nasikia kondoo na vilio na kila kitu? Akasema Bwana ashukuriwe, nimetimiza maagizo, nimefuata maelekezo ya Mungu, nimetia amri ya Mungu, nimemleta Agagi hai. Habari gani ya kondoo? Asema ni watu walitaka kuja kumtolea sadaka Mungu wako. Sio Mungu wa Samueli na sio Mungu wa Sauli tena, ni Mungu wa nani? Wa Samueli. Ni watu tu. Lakini anadai nimetimiza agizo la nani? Swali, alikuwa ametimiza? Alikuwa ametimiza? Lakini anadai ametimiza maelekezo. Mchana wa leo sikiliza. Shetani anakuja kwa njia mbalimbali. Alikuja kwa Sauli, mtu mwenye roho wa Mungu, kwa kutumia macho. Hiki kizuri hiki. Na leo shetani anatumia macho kukutoa kwenye reli. Tunadanganywa na macho. Uongo kweli? Macho. Wachina wamegundua. Sijui ni Wachina, sijui ni Wajapani. Leo magari injini ni ile ile, Toyota ni ile ile, wanabadilisha bodi. Si kweli mzee? Wanabadilisha bodi, macho. Hii fashion imetoka, lakini mle ndani injini ni sijui ni 2KZ, sijui ni nini, ile ile tu. Wanabadilisha bodi. Wanakuletea fashion nyingine, macho. Macho. Na unachokiona kwenye macho kinaingia wapi? Ndio mlango mkubwa sana wa kwenda kufidi ubongo. Macho. Sauli mwenye roho wa Mungu akaacha maelekezo kwa macho. Unajua matokeo yake sasa, akajustify, akahalalisha kwamba kile alichokifanya hata Mungu atakubaliana. Unajua hii limekuwa ni changamoto kwa sisi washiriki wasafiri kwenda mbinguni. Unaweza kufanya vitu fulani ni vikindi kinyume, halafu unataka kumhalalisha, kumfanya Mungu akubaliane. Mungu ashukuriwe huku, lakini sehemu nyingi sana sasa hivi kanisa letu lina changamoto ya upendeleo. Ni kweli si kweli? Tunamshukuru Mungu, sio kama Kenya. Kenya ni zaidi. Lakini na sisi ugonjwa huo umo. Upendeleo. Kuangaliana kwa macho. Mahali fulani niliwahi kuchunga, kulikuwa na madaraja.
Na ukifika mchungaji kule kwanza wanakukagua wakuweke daraja gani. Nilikuwa wakati huo nina kadigrii kamoja, wakanikagua Kiingereza changu. Yaani wanakagua kwanza Kiingereza, alafu akina mama wakaenda kwa mama mchungaji kukagua vyombo. Mnacheka? Yes. Wakakagua vyombo. Bahati nzuri wakati huo nilikuwa nimeoaoa tu na watu wa Dar es Salaam walikuwa wamenizawadia madina seti ya kutosha tosha kidogo, wakakuta yapo bwana. Sema basi. Lakini kanisa lilikuwa na madaraja. Kuna wakina mama, sijagundua wakina baba kama wana madaraja, lakini hili ilikuwa ni akina mama. Kuna daraja la kawaida, daraja la kati na daraja la nini? Na ole wako uvuke daraja lako. Wewe umevuka kikweli kweli. Na wanapendeleana hivyo. Sikiliza mpendwa, shetani anatafuta tu usifuate maelekezo ya kukufanya wewe udumu katika kanisa la nani. Na ukisha kwepa hayo maelekezo, utakuja na mbinu za kujustify kwamba hata hivyo Mungu atafanya nini? Atakubaliana na tu, atakubaliana. Sikiliza wapendwa, tuko kanisani kusudi tudumu, tunatakiwa kufuata maelekezo ya nani? Haleluya. Unajua shida iliyojitokeza hapa, Sauli anaonywa na nabii kwamba umefanyaje? Anasema nimetii. Na unajua alikuwa ametawala miaka miwili tu, inaingia mwaka wa tatu, nimetii. Na Samueli anamwambia maneno magumu sana, anamwambia sikiliza, sikiliza mpendwa, mimi nakuambia wewe unazidi kung'ang'ana, kwani Mungu anapenda dhabihu na sadaka kuliko utii. Ndio maana anasema ukaidi na uasi ni kama ushirikina. Umeona sentensi kwenye Biblia? Umeona sentensi? Kwa nini uhusianishe ushirikina na ukaidi? Sikiliza, iko hivi. Ushirikina haufanyiki hadharani, kweli si kweli? Hata serikali wanaona ushirikina lakini hawaelewi. Sawa? Wale mnaosikia taarifa, wamesikia taarifa za kule Musoma kilichotokea, si kweli? Familia mpaka inahama, moto unawaka. Wangapi walisikia wanaosikia taarifa? Mpaka polisi kafika pale, jamani jamani. Vyombo vikitolewa nje ya nyumba vina haviwaki. Vikirudi ndani tu moto unaanza kufanya nini? Kuwaka kwenye vyombo. Mchana kweupe. Mpaka OCD, ilikuwa OCD RPC. OCD akamwambia jamani, hapa ni kuhama. Lakini kusema ni ushirikina, anasema hamna. Mimi haita alianza kutafuta kama kuna volcano, moto wa volcano. Maana hakuna ushahidi. Kwa hiyo anasema ukaidi, mnanielewa? Na uasi ni kama ushirikina. Maana yake tukikaa hapa, mtu ndani ya moyo kama ni mshirikina humjui. Bahati nzuri hakuna mshirikina kwenye watu wa Mungu. Haleluya. Huwezi kumjua, uko ndani ya nini? Ya moyo. Ndio sawasawa na uasi wa mtu na ukaidi wa mtu, uko ndani ya moyo. Kitakachokuja kujulikana ni baadaye anavyotenda, lakini ndani ya moyo ni mkaidi, ni mwasi, pagani kabisa, lakini ndio mchungaji wako. Unafanyaje? Hivi mnanielewa? Ndio wanasema ushirikina ni sawasawa na uasi na ukaidi, vinafanyika ndani ya moyo. Na ndio maana tunahubiriana hapa masiku zote, tuhubirie. Lengo ni kwamba Roho wa Mungu aniguse na wewe akuguse. Kama kuna aina yoyote ya ukaidi ndani ya moyo, Mungu mwambie Mungu nisaidie, ukaidi uondoke, nitii maelekezo yako. Haleluya. Ndio unakuwa usalama tu. Mungu niokoe, Roho wa Mungu arudi ndani. Na unajua bahati mbaya sana kwa Sauli, akaendelea kulazimisha tu kuwa ametii maagizo ya Bwana hata baada ya kuonyeshwa kosa lake. Ndio, na leo makanisani tunao watu wasiokubaliana na makosa. Kweli si kweli? Hakubaliani. Barikiwe. Kwaya nimeona ni wanyenyekevu. Nimekuwa mkurugenzi wa kwaya, mnamfahamu, miaka 5.
Tukafundisha semina pale nani Mbeya Kati. Hizi semina ambazo zilikuja huku. Wewe ulitoka Tasubu na mfahamu Kale. Tukamleta pale wiki nzima. Mwalimu mmoja wa kwaya akasikiliza siku ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho. Nikamuuliza unasemaje? Asema pastor, nimeelewa kweli, lakini siko tayari kubadilika. Msemo utakuwa unamfahamu yule jamaa wa Iganzo. Siko tayari kufanya nini? Siko tayari kubadilika. Na akaondoka na kwenye semina, maana nataka kumbadilisha. Yeye hataki kufanya nini?
Badilika.
Yaani yuko convicted. Anaona kwa kweli huu ni ukweli. Kwa kweli nina shida. Kwa kweli nina matatizo. Kwa kweli nimepungua hapa. Kwa kweli hii ni shida. Alisema kwa kweli pastor, nimeelewa. Lakini mimi kubadilika sitaki. Akaondoka. Msiendelee kumwambia afanye nini?
Badilika.
Msije hata mkamuombea Roho wa Mungu akaendelea kumshuhudia badilika. Mpaka leo hajabadilika. Na bahati mbaya kwa kutobadilika kwake ameendelea kutoka nje ya kanisa na ndoa yake mpaka imesambaratika sijui. Sikiliza, wako wengi tunaojaribu kuhalalisha madhaifu. Sikiliza mpendwa, mchana wa leo, kama kuna dhaifu lolote ambalo Roho wa Mungu anakushuhudia kwamba hili ni dhaifu, shetani asipitie hapo, usimpe nafasi. Kubali kumwambia Yesu, nisaidie nibadilike. Haleluya. Maana shetani atapitia hapo kukuondoa kwenye reli, kuondoa kwenye wito wako. Kwaya zangu sikiliza, mkubali kuelekezwa. Haleluya. Maana asije akawatoa kwenye reli shetani kupitia uimbaji. Watu wengi wameasi kupitia kwaya. Wanaasi kabisa. Sauli akahalalisha, mwisho ikawa ni shida. Sikiliza, kilichomtokea Sauli ni kibaya sana. Hili fungu naomba tulisome. Samueli wa kwanza 16. Hili ni muhimu mno. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14. Samueli wa kwanza 16. Mwanua mwenzako, hili fungu ni la muhimu mno ulisikilize. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14. Mmefika? Basi Roho wa Bwana alikuwa amemwacha nani? Na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikafanya nini? Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utafanya nini? Amekuwa mgonjwa mpaka anahitaji kuombewa na kutuliza nini? Mapepo. Biblia wakati huo walikuwa hawajui habari ya shetani, wanaandika roho wa Bwana, lakini ni kwamba roho wa Bwana akiondoka, anayekuja sasa shetani anakuja kutawala. Kwa hiyo ni roho mchafu aliyeingia kwa nani sasa? Kwa nini Roho Mtakatifu aliondoka kwa Sauli? Ni kwa sababu alikataa kutii maelekezo, na hata alipoonywa akafanya nini? Akakataa. Na Biblia inasema ashupazaye shingo lake litafanya nini? Kwa hiyo kinachofanyika, yule roho aliyekuwa ndani ya Sauli wa Mungu akaondoka, akaja roho mchafu akatawala. Na niwaambie, baada ya Sauli kutawaliwa na roho mchafu, aligeuza vita. Alikuwa badala ya kuwapiga Wafilisti na watu gani, akaanza kupiga watu wake. Alianza kumuinda Daudi, akaenda kaua makuhani, akaenda kufanya hivi miaka yote. Na hapa Sauli ametawala miaka miwili, yanampata mwaka wa tatu. Alitawala. Baada ya hapo, jumla ya miaka aliyotawala ni miaka 40. Kwa hiyo miaka 37 ni mtawala asiye na roho wa nani? Na kazi aliyoifanya kubwa ni ya kuwinda walioko ndani. Amegeuza mishale, badala ya kupeleka nje kwa maadui, anapeleka wapi? Mnanielewa? Lakini wapendwa, miaka 37 Daudi anakimbia, anapambana na mtu asiye na roho wa nani? Wa Bwana, lakini ni kiongozi wa taifa.
Miaka aliyoongozwa na roho wa Mungu michache, miaka aliyoongozwa na roho wa shetani mingi, na vita inageuka. Naomba nikwambie, tafakari maisha yako. Kama wewe vita yako ni ya kupambana na watu wako wa nyumbani mwako, kuna swali kubwa. Hivi mnanielewa wapendwa? Tuko pamoja? Ni baba ni mama. Badala ya kuipambania familia yako, wewe unapambana kuumizana na watu wa familia yako, wa ukoo wako. Kuna swali kubwa kama roho yupo. Lakini sikiza, inaenda mbali zaidi. Ndani ya kanisa, ni muumini ndani ya kanisa fulani, mahali fulani. Wewe vita ulio nayo ni ya waumini wenzako, ni ya washiriki wenzako, ni ya wazee wa kanisa, ni ya wachungaji. Nimekuta mahali mpaka kwaya zinajipanga kupambana na uongozi wa nini? Wa kanisa. Chunga vita ya kupambana nyie kwa nyie, haina roho wa nani? Wakati fulani nilikuwa mkurugenzi, kuna kanda fulani ya kwangu ya vijana conference hii hii, wakajipanga, nasema wakasoma kozi ya master guide kwa nguvu zote. Wanasema tulikuwa na kambi moja kubwa ilifanyika Kitasengwa, mnaikumbuka wale mlioenda? Wakasema tunaenda tuvikwe pini tuje tupambane na wazee wa kanisa. Mnafanyaje? Tupambane na wazee wa nini? Nilipoinyaka na mtihani niliokuwa nimeshawapa wamefaulu, niko kambini nikaufuta. Futa kabisa mtihani. Maana hao sio roho wa nani? Wa Bwana. Sauli akaanza kupambana na watu wake, tena wale anaoona wana ni threat, yani wanatishia, si yeye, ni roho wa shetani, maana ameshatoka kwenye reli kwa kutofuata maelekezo ya Mungu, roho anamhama, lakini bado ni kiongozi, bado ni kiongozi, very dangerous. Na shetani anashangilia, na unajua mwisho wake, kwa sababu hana roho wa Mungu. Wafilisti walipokuja sasa kupambana naye, hana roho wa Mungu. Na taajabu Bwana, mtu anarudi kumuomba Mungu wakati ameshamuasi, na alipoendelea kuomba hakuna majibu. Unajua matokeo yake, alienda wapi? Alienda wapi?
Wachawi.
Alienda kwa waganga wa kienyeji, kwa mchawi mwanamke wa Endor. Alienda huko kupigiwa nini? Ramli. Na ramli ile haikuwa na lolote zaidi ya kuinuliwa mashetani. Anamwambia maneno aliyoambiwa na Samueli akiwa bado yuko hai. Alifia huko, alizimia, akapata nafuu, akapewa chakula hapo. Alipoenda vitani siku ya pili akafanya nini? Akafa. Shetani akashangilia, maana ameua jemadari wa nani? Wa Bwana. Sikiliza wapendwa, tuko kwenye pambano la kudumu ndani ya kanisa. Haleluya. Na siri itakayofanya udumu ndani ya kanisa ni kufuata maelekezo ya nani? Usijaribu mahali popote kujitetea kama umeambiwa kwamba hili uko kinyume. Nyenyekea. Haleluya. Ungama. Haleluya. Lakini katika kufuata maelekezo, jua shetani atapitia humo kuleta mapambano. Haleluya. Mapambano. Mapambano unayoyapitia yawe ya aina yoyote, sio mpango wa Mungu, ni mpango wa nani?